Gavana limeikosoa serikali kuu kuhusu msimamo na hatua ya kuwatuma wauguzi nje ya nchi, likisisitiza kwamba sera hiyo lazima ibatilishwe. Kulingana na magavana, hospitali zinazosimamiwa na kaunti zinahitaji wafanyakazi zaidi na ambao wenye ujuzi na ambao kwa sasa hawatoshi. Wizara ya Afya kwa upande wake inasema kwamba kuna wauguzi wa kutosha ndani na nje ya nchi.
Baraza la Magavana limetoa wito wa kufikiria upya sera ya kuwatuma wauguzi nje ya nchi kwa nia ya kupata kazi. Kulingana na magavana, ni kitendawili kikubwa kwamba wahudumu wa afya wanatumwa nje ya nchi kutafuta riziki, ilhali nchini bado kunaungua.
Currently, the Kenyan public sector has a health worker crisis with only 14 health workers per 10,000 Kenyans. That ratio is something that I think is not duplicated in Western countries, but I believe it's a common scene in almost all of Africa.
Akizungumza katika mkutano wa kimataifa kuhusu kukuza wafanyikazi wa afya Afrika ulioandaliwa kwa pamoja na taasisi ya mafunzo ya maendeleo ya Chuo Kikuu cha Nairobi na chuo cha Kings cha London, Gavana Muthomi Njuki, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza hilo, amesema hospitali za kaunti zinakabiliwa na ufinyu wa bajeti, huku akidokeza kwamba bado kuna fursa ya serikali kuu na zile za kaunti kujadiliana kuhusu utekelezaji wa huduma za afya nchini.
Why is it that we have very many nurses who have been trained are coming out of the nursing and medical colleges, yet we have shortage in our facilities? It is a question of affordability, it is a question of funding to health.
Lakini kwa mujibu wa Wizara ya Afya, wauguzi kutoka Kenya wanatosha kupata kazi nchini na hata ughaibuni. Wizara inasema kwamba hakuna la kuogopa.
We are saying we must produce fit for purpose. Don't just produce. Sometimes in our space of regulation, we find that, like I'll give an example just from medical school, CF is here. They are producing 1,000 doctors now. 5 years ago, they were producing 300. So we wonder if those 1,000 are able to fit in those internship centers, the training centers, and getting exactly what they require to come out.
Baraza hilo la magavana pia limeshangazwa na idadi kubwa ya madaktari ambao wanatafuta udhamini kutoka kwa serikali kuu na kutoka kwa mikono ya kaunti. Kwa sasa kaunti hulipa madaktari walioko katika shughuli za masomo. Ripoti ya baraza hilo kutoka kaunti 20 inaonyesha kuwa madaktari 362 wako likizoni ya masomo, huku 135 wakiwa wamekamilisha ufadhili wao. Madaktari 229 bado wamo katika mafunzo ya baada ya kuhitimu. Brian Mushiri, NTV.
Sasa.